Kuhusu mikopo ya wanafunzi, mimi leo nikisema wanipe nafasi ya kuamua mikopo ya wanafunzi, nitakachokifanya mimi ni kupata wanafunzi wenye sifa za kupewa mikopo, lakini wote nawalipia karo, wote mimi nitawalipia karo. Nitakwenda kupunguza habari ya matumizi. Hii kitu kinaitwa bomu. Mimi nimekaa chuoni, nimeona wanafunzi wanaitwa boom, ni matatizo. Wanafunzi wote wanaosoma wanaopata boom wana matatizo makubwa, hawasomi, wana nidhamu mbaya, wanalewa. Kwa mimi nitakachokifanya ni kuwalipia wanafunzi wote wenye sifa za kupata mikopo. Tunawalipia wote wapate mkopo kwa maana ya karo, tunawalipia karo. Tukimaliza tunapunguza matumizi hapa. Ikiwezekana, hata kama mtu hawezi kumpa matumizi, mzazi wake hawezi kushinda kumsaidia. Watoto wengi wanapata shida ya kupata mkopo, wanahangaika, hawana karo. Kinachowasumbua ni karo, sio boom, ni karo. Kwa hiyo tufanye maamuzi ya kutosha, tulipe karo kwa wanafunzi wenye sifa, alafu wengine wale wote tuwape hela kidogo. Kama hawezi kusaidia na wazazi wake, atajisaidia mwenyewe anavyojua, lakini asome. Mbona wengine walikuwa wanasoma bila karo hivi? Kwa mimi nafikiri kwamba hili ni jambo ambalo tunalizungumza liende vizuri.
Hayo ni maneno ya mbunge wa Bunda Vijijini Mwita Getere alipokuwa akichangia mjadala wa bajeti ya Wizara ya Elimu kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Sasa kuliibuka mijadala mingi baada ya kauli hiyo ya mbunge huyo wa Bunda Vijijini kwenye mitandao ya kijamii, na Mwananchi Digital iliamua kufanya safari na kuzunguka kwenye vyuo mbalimbali nchini kuwahoji wanafunzi kwa upande wao wanaichukuliaje kauli ya mbunge huyo, na baadhi yao walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Jacqueline Kweka, nasoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Kwa kauli ambayo aliisema jana mbunge wetu kuhusu boom kuondolewa kwa sababu wanafunzi wanatumia vibaya, kwa kweli ni hapana kabisa na lisiondolewe. Kwa sababu gani? Kuna wanafunzi hapa chuoni wanategemea boom 100%, yaani ni kwamba wasipopewa hilo boom hawataweza kusoma kabisa. Kwa hiyo kwangu mimi siungi mkono kwamba boom litolewe kwa sababu wanatumia vibaya. Na licha ya hivyo, watu wanaotumia hilo boom vibaya ni wachache sana. Asilimia kubwa ya wanafunzi hawatumii boom vibaya, na ndio linawasave na linawawezesha waweze kuishi maisha walau mazuri hapa chuoni.
Kwa majina naitwa James Shomari Mgeni, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kozi ya Geography and Environmental Studies. Kuhusiana na kauli ya mbunge aliyotoa jana kuhusu matumizi mabaya ya hela ya kujikimu ambayo ni boom. Kwa kweli wanafunzi wengi tumeipokea kwa masikitiko, kwa sababu hatukutegemea kama viongozi wetu ambao tunawategemea wataongea kauli kama hiyo. Lakini pia naweza kusema pia labda ameteleza, ila yote kwa yote haiko sahihi. Naweza nikasema haiko sahihi kwa sababu ni fedha ambayo inawasaidia wanafunzi wengi sana kwa kuendesha maisha yao hapa shule, hapa chuoni. Kusema kweli, ukweli wangu ni huo.
Aya, kwa jina naitwa Mariam Yusuf Makongo, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma mwaka wa pili. Kwa maoni yangu mimi naona kwamba boom lisitolewe kwa sababu sio kila mwanafunzi anatumia pesa hiyo katika starehe. Kwa mfano mimi hapa pesa yangu ninayopewa ya boom, kwa hiyo hiyo pesa ya boom ninayopewa ndio hiyo hiyo natumia kujilipia ada ambayo inakuwa imebakia sijalipiwa na serikali. Kwa hiyo akitoa pesa ya boom kwangu mimi itaniathiri sana. Na pia kwa pesa ya matumizi, sio kila mzazi ambaye anaweza kutupa pesa za matumizi ya sasa ya kujikimu hapa chuoni. Tunajua kama mahitaji ni mengi, na katika mahitaji hayo kuna sisi wanafunzi ambao ni wa hali ya chini. Wazazi wetu hawawezi kututumia pesa ambayo itatosha katika kila kitu. Kwa hiyo wakitoa hiyo pesa kwa sisi wa hali ya chini itakuwa inatugharimu sana na maisha yetu kwa chuo yatakuwa magumu kidogo.
Kwa jina naitwa Lucas Mwiguru, ni mwanafunzi wa hapa UDOM. Kwa kile ambao jana nikisikia mheshimiwa amekitaja amekizungumza, kwa namna moja au nyingine kinaweza kuni affect kwa upande wangu, kwa sababu wanafunzi tunaposoma hapa UDOM sio kwamba maisha yetu ni tunajitosheleza kujilipia ada, kwa sababu wengine tunatoka sehemu ambao maisha yetu kidogo ni ya chini, hatuna uwezo wa kujisomesha, wazazi wetu wanahangaika Kwa hiyo mpaka serikali ije kupendekeza swala la kwamba mwanafunzi wa chuo kikuu alipiwe ada au apewe mkopo, ni kwamba serikali inatambua kabisa kwamba wazazi hawawezi kumudu kuwasomesha wanafunzi kwa sababu ya uchumi ukiwa chini.
Nasoma Bachelor of Mass Communication Tumaini. Hii kauli nimeipokea vibaya sana kwa sababu BOOM kwanza ndio kitu ambacho kinawasave wanafunzi wengi. Kwa mfano mimi hapa nalipia ada kwa kutumia BOOM langu. Kwa mtu kiniambia lifutwe BOOM nashindwa kumuelewa niishije. Maana kuna watu wana maisha magumu huko, kwa wanatumia ile BOOM lao ili kuendesha maisha. Kwa mtu akikosa BOOM maana yake tuende huko tukauze nyanya.
Naitwa Lenson Ahmed Mbena, ni mwaka wa kwanza BAED. Kozi swala la matumizi mabaya ya bomu inategemea na akili ya mwanafunzi mwenyewe, kwa sababu kama serikali itachukulia kwamba bomu liondolewe kwa wanafunzi, nahisi sio jambo zuri zaidi, kwa sababu kila mtu ana matumizi yake. Kuna wanafunzi wengine bomu linawasaidia kulipa ada, wazazi hawana uwezo wa kufix matumizi ya wanafunzi. Kwa hiyo kila mwanafunzi ana matumizi ya staili yake kulingana na kiwango cha pesa anachokipata. Kwa hiyo sioni ni jambo jema zaidi kwa serikali kutoa kiasi hicho cha fedha kwa wanafunzi, kwa sababu ni msingi mkubwa wa maisha ya chuo ya mwanachuo yoyote yule.